Na Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna kitu kinaitwa jasiri au ujasiri. Neno ujasiri ni kitu bora sana kuliko vitu vingine. Ukikosa ujasiri huwezi ukafanya biashara, si ndio? Utaogopa kuwaendea watu kwamba mimi nauza uyoga, utaogopa. Lakini ukiwa jasiri uweze ukaogopa, utawaendea watu hodi, nina biashara hii hapa, moja mbili tatu. Kinachokufanya uende pale ni ujasiri. Alafu uweze ukawa tajiri bila ujasiri. Sema amen, sema amen. Haleluya. Huwezi kuishi kwenye mazingira magumu bila ujasiri. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa ujasiri ni kitu ambacho kinampendeza sana Mungu. Ndio maana ukiangalia watu wawili hao walioongozana, Musa na Yoshua, hawa wangekosa ujasiri wasingeliongoza taifa la Israeli. Ndio maana mpaka Musa akamuuliza Mungu, anasema kule kweli umenituma, lakini watakwenda kunielewa? Alafu nitasema nani amenituma? Mungu akamwambia, ukawaambia amenituma niko ambaye niko. Na hilo neno Musa angekosa ujasiri, bado angeenda kuwaambia watu amenituma Mungu, lakini akasema amenituma niko ambaye niko. Farao akajifanya ni kama hana masikio, lakini kwa sababu alikutana na kisiki cha mpingu chenye ujasiri, wana wa Israeli akawakomboa. Sema amen. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Kilichowafanya wana wa Israeli wakombolewe mikononi mwa Farao au kwenye nchi ya Misri ni ujasiri wa Musa. Kilichowafanya wavuke kwenye bahari nyekundu ni ujasiri wa Musa. Walipofika pale, mwalimu wetu akasema, jasiri hajikatii tamaa. Jasiri uwezo ukamkuta anasema hapa siwezi kuishi. Na ndio maana siku zote nawaambia kanisa la Kisima cha Baraka kwamba Bwana ametuleta Iringa, na kama kuna watu wanaikalia Iringa, basi na sisi tunatakiwa tuwemo miongoni mwa wale wanaokalia Iringa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wakikaa kwenye mawe na sisi tunatakiwa tukae kwenye mawe. Tuliambie jiwe, mimi ni binadamu na kukalia hapa, na hapa nitakuwa nakula, na hapa nitakuwa navaa, na hapa nitasomesha watoto, na hapa nitafanya biashara. Unaliambia jiwe ili lisikutishe. Sema amen. Haleluya. Ujasiri ni kitu ambacho kinahitaji sana kanisa. Haya yote tunayo, haya ambayo tunazungumza haya kwamba tunaanza ujenzi mwakani, kinachotakiwa ni ujasiri. Yaani tupate washirika ambao wanasema baba, aha, hapa kinahitaji nini? Kinahitaji kitu fulani, lakini fedha hamna, tutapata, si ndio? Tutajenga, tutajenga, ndio. Tufanyie fanyeje? Hata kama mtu fulani atashindwa, lakini mimi na wewe, mimi na mimi, mimi na wewe, alafu tutapata fedha, tutajenga kanisa. Maana kwenye ujenzi nataka nikwambie, hata nitangaze mapema, tunaanza jengo hapo, linahitaji watu majasiri. Kuna watu watapunguza hapa tena, lakini siwaombei hivyo. Utakuta tu tena limekatika. Basi lilikuwa na matena matano, linakatika linabaki manne. Kwenye uwanja kuna watu ambao walikatika mpaka leo wako mitaani, wengine wanakunywa pombe. Wakasema jamaa huyu anatudanganya, hawezi kabisa, hapa hatutaweza. Wanaambizana aheri, nenda kaabudu sehemu fulani. Unaenda kuabudu sehemu fulani, hawana michango.
Nenda tu KKT hapo, hawana michango ukienda. Hakuna kanisa ambalo limekosa michango. Na ndio maana vyama vyote maadamu ni chama lazima kiwe na akiba ya fedha. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Sema amen, sema amen. Kwa natamani kukutana na watu na sura ambazo niongee kwa lugha si fulani, na sura ngumu ambazo hata kama akipakaa mafuta haieleweki amepakaa hajapakaa. Unajua sura ngumu haiwezi kuangalia mazingira, hapa tutashinda au hatutashinda. Sura ngumu inasema hapa tunashinda, hapa napita hapa. Sura ngumu hata watu wakutane nao wanasema wapi wewe hapa, anasema unaiona sura yangu hii inatisha, mimi hapa nitajenga kwa jina la Yesu aliye. Mimi hapa lazima nikae. Sura ngumu haiangalii mazingira.
Ndio.
Hata mwakani watuambie wanapaka mafuta au wapaki mafuta, watatuona jengo likisimama. Wakati sasa hapo kokopapo inakubali, losheni inakubali, kila kitu kinakaa sawa. Hata ukipakaa grisi ya kwenye baiskeli ni kama umepakaa losheni. Nini? Ni mafuta yaliyotoka juu kwa Jehova Shama. Sema amen. Bila yani, nahitaji niwe na kanisa tajiri. Tuko pamoja? Tuhame viwango. Sasa wanaohama viwango vya utumishi ni wale majasiri. Musa alikuwa jasiri, Yoshua akawa jasiri, akalivusha kundi la wana Israeli kwa ujasiri. Watu ambao sio majasiri hata wokovu wanauacha. Usiache wokovu kwa sababu hata hivi nimetangaza safari wana utukufu, wanaotaka kwenda Mbeya wanahitaji majasiri. Ama anasema kwamba nauli iwepo isiwepo, mimi naenda kumtumikia Bwana. Lakini hapa tarehe 24 nikiona watu ni wanne watatu, ina maana kwaya imekosa wenye sura ngumu. Mimi hapa niwaambie, nisingekuwa na sura ngumu wala msingekaa hapa, wala hapa tusingepapata. Kilichonisaidia ni sura ngumu iliyojaa ujasiri. Sema amen, sema amen. Walipokuwa wanazungumza hapo nitakaa, mimi nilikuwa nasema kwa ujasiri wa Jehova hapa tutakaa. Unanielewa Mwajibika? Maana watu hapa wanasema mimi kwa kweli kwenda Mbeya, hela, si hela, hela utazipata ukitoka kule, Mungu atakuja kukujazia. Pigia Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Si Mwanza tunaenda sasa, ukishindwa Mbeya, nilikuwa naongea na Bonge, Mwanza mnaondoka hapa na hakuna wakubaki, hakuna. Ukimaliza safari hii mnahitaji kuanzia mwezi wa kwanza mwanze kuwekeza 200 200 kuja kufika wa saba, kila mmoja na nauli ya kwake. Sema amina kama unanielewa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nini ujasiri? Wanakwaya unahitaji muwe jasiri. Mtu jasiri, nataka nikwambie, pale ambapo wameshindwa watu kupakalia, jasiri anakaa. Pale ambapo wamesema kwamba hapa imeshindikana kwa kweli, 1 2 3, jasiri anasema kwa sababu ninaye Bwana wa mabwana, mimi hapa nitakaa, mimi hapa nitapasua, mimi hapa nitaishi. Nami nasema Iringa ndio ambayo Bwana ametupa, kanisa la Jehova Bwana ametupa ili tuikalie. Chapia Yesu makofi, haleluya. Mungu ametupa. Hujaja hapa kwa kukosea kwamba labda umekuja kubahatisha. Acha wapishi wakuchambue, waache wapishi wakuchambue, lakini wewe uwe na sura ngumu kwamba iweje isiwaje, sawa, mmenichambua mmenipeleka kwenye mifereji, lakini subiri mvua yangu ikinyesha lazima nitachukua tena, itaota. Na unajua kitu ambacho kinachipua kipya kinakuja kwa kasi, lakini kwa kijani si niondoe.
Alija na kutoa nani, unabakisha kama kwa yake akuwekea mbolea. Ona matunda katika kuzaa mara kamechipua upya, sio kakuukuu. Kanisani usijivunie ukuukuu, tamani kuchipuka. Kwamba mimi ni wa zamani. Ah, sio wa zamani. Utumishi wa Mungu hatutegemei wa zamani, tunategemea kuchipua. Yule aliye wa zamani anachipua tena, na hivi nategemea kuingia 2026 lazima wawepo watu wenye kuchipua wamtumikie Mungu sana. Lakini ujasiri, tumekaa hapa kwa sababu ya ujasiri. Niliogopeshwa na watu wengi sana, wakasema uwezo ukakaa, lakini Bwana wa ujasiri ametuketisha. Ndio maana nikamshuhudia watu leo hawanisalimii, wanainama vichwa chini, maana wanakumbuka walichokuwa wanakisema. Hata tu wachungaji Mwanjelwa, Bwana asifiwe. Hawaulizi unaendeleaje. Na ndio maana nikwambia hivi, sisi kwa ujasiri wetu Mungu ametupa uwanja mkubwa ambao mjini hapa ni adimu kupata. Kilichotufanya hivyo ni ujasiri. Wana wa Israeli kuvuka ile ng'ambo nyekundu, ile bahari ile, ni waende ng'ambo nyingine, ni ujasiri uliotumika wa hali ya juu sana. Musa anawaambia, Bwana ameniambia tuvuke twende, songeni mbele, sio mahali pa kukaa hapa, songa twende tuvuke. Biblia inasema kwamba ikagawanyika bahari, mijitu ya imani ikapita katikati ya bahari. Na huko imesimama watakatifu wa Jehova walioteseka jangwani wanaenda katikati ya bahari. Ina maana kilichowafanya pale ni ujasiri, na sisi kwa kuwa tunafika Mafifi tulikutana na bahari nyekundu, lakini Bwana ameigawa, tumepata uwanja. Piga Yesu makofi, haleluya. Alafu ataigawa kwa ajili ya ujenzi wa mwakani. Mimi nataka tu watu kila anapopita ha wa ha, si tutawaambia tu kuweni kama bata dume hivyo hivyo. Sura ngumu, wamama sura ngumu, yaani tujitie nia kama tunavyojitia nia. Kwa nini? Kwa mambo yetu haya ambayo tunaenda nayo. Anajua mambo haya ambayo yanaendelea leo, watu wanasikia tarehe 9, wengine tayari wameanza kukualisha. Kanisa la sasa linamhitaji mtu. Tukitaka kanisa listawi, tukitaka kanisa liboreshwe, tukitaka kanisa liwe zuri, liwe na watu majasiri.
Amen, amen.
Wejiulize tu, ni jasiri? Mbona tu maneno wamekusemesha maneno mangapi huko? Unaabudu wapi? Unashindwa hata kwanza kutamka jina la mchungaji wako. Naabudu pale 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 kwa nani pale. Nakwambia sema kwa nani, kwa mchungaji yule unamuonaga yule ambaye akivaa vizuri mjiani anatembeaga hivi. Unabakishe. Naabudu kanisa la Eagt Kisima cha Baraka Mafifi ama Majengo Mapya kwa mchungaji John Mwanjelwa, ndiye anayeniongoza. Akaja siri. Hatuwezi kuvuka. Mwalimu wetu atufundisha kabisa kwamba lazima kama unachambuliwa leo hii, nataka nikwambie hivi, sisi tumechambuliwa mara ngapi? Ona mvua ikinyesha mwakani, alafu uone harage linaota kwa jina la Yesu. Haleluya! Wote waliokusomea watakuja kuvuna ingoniani alikoapaga.
Amen. Amen.
Umeriki alikukonga mifereji kwape ngoniani, ila walishakutupa walikuweka kwenye madampo.
Ukarusha. Wapishi hao, wapishi wa mkoa wa Iringa wakachambua, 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 tupa huko, tupa huko, hawafai, hawafai. Ili hapa tupa huko, ni ili haliwezi kuota wala kuiva haliwezi, tupa huko. Kimya. Subiri. Voice harage limetulia na ndoto yake.
Ya mwizi.
Liko kimya. Hey, ya mvua imeanza, ya mvua imeanza. Harage linasema tulia.
Maisha.
Yaani hapa ndo ndoto yangu inaenda kutimia hapa. Inakuja na siku mbili tatu nalikuta limevimba. Hey, harage na mafifi limefanyaje? Limevimba. Hata likanyage limevimba. Mbili tatu limeenda siku ya nne ila limetoka ulimi.
Ina ndoto ya kufa.
Utakuta tayari kuja kupita wiki moja pale lina majani matatu ya kijani. Alafu umetoka shambani. Kama kuna kamboga hapo nichukuepo ili nikifika kule nani tu nikale na ugali. Harage halisemi tu, nasema hii ndio ilikuwa ndoto yangu, lakini ukumbuke kuna mwaka ulinichambua, lakini Bwana ameniotesha tena. Anajisemesha mama, anajisemesha. Alafu haka kateta akatanani, akafanyeje? Anasema mimi ndio uliyenichambua, leo umenipata wapi? Mimi nataka niwaambie kanisa la Bwana, kuna watu hapa tutawaambia mbona tulichambuliwa, leo tumepatikana kwa mfumo gani? Wakati Bwana hapa amepafanya pamekuwa makimbilio ya watu wote kwa jina la Yesu. Pamekuwa na baraka, watu wamebarikiwa, watu wana bajaji zao, watu wana magari yao, watu wana bodaboda zao, watu wana vifaa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Unanielewa?
Amen.
Na kusindikiza na ujumbe huu, Biblia inasema usiogope. Unanielewa?
Amen. Amen.
Usifanyeje? Usiogope. Soma maandiko mawili hapa, afu nikuache. Nyakati wa pili 20:15. Nyakati wa pili 20:15. Tutasoma mstari wa 15 na wa 17 hapo kwa Nyakati hapo. Isaya 41 10-14. Isaya 41 10 hadi 14. Asome mtu haraka hayo maandiko mawili haya.
Akasema, sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
Nanyi mkao Yerusalemu, ndiyo Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili,
kwani vita si yenu,
kwani vita sio yenu, bali ni ya Mungu.
bali ni ya Mungu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hii vita wapendwa, inayotokea hapa sio yetu. Yupo amiri jeshi wa kutupigania.
Amina.
Vita unayopambana nayo kwenye ofisi yako sio ya kwako. Wewe mshirikishe Bwana wa vita. Mwambie Mungu, mimi hapa nataka nipite. Anasema msiogope, jeshi lililowazunguka hilo. Ina maana alikuwa anawaambia wana wa Israeli, wakati wana wa Israeli wako safarini, jeshi la Farao likawa linawafuata, lakini bado Bwana anasema msiogope, Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza. Usiogope mtumishi wa Mungu.
Amen.
Usiogope kuishi kwenye nyumba yako kwamba atakuroga. Yupo Mungu. Usiogope hata kama wamekukalia vikao, wanakusema, watasema leo, lakini usiku watalala.
Sana na
Watafukuzwa kama wanafukuzwa na nyati. Maana wasemaji wa maneno hawana ndoto njema, wanaota ndoto za kufukuzwa na mbwa na manyati. Sema amina kama unanielewa vizuri. Haleluya. Usipigwe na maneno. Maneno.
Hata kama imezunguka Iringa nzima, yani mpaka nimetafakari nikasema ngoja tu nije niwe kimya. Ukimya wangu Mungu atauletea majibu. Sema amen, sema amen. Acha. Bwana anasema usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Soma Isaya. Isaya,
Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe.
usiogope tena, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe, mwana kisima cha Baraka.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, kwa sababu mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume
nitakushika kwa mkono wa kuume wa nini?
wa haki yangu, wa haki yangu.
Wa haki yangu. Wa kibingu nashikwa na mkono wa kuume wa Mungu, wa haki ya Mungu. Sema amen. Hili kanisa linaenda kushikwa na mkono wa Mungu wa haki ya Mungu. Hatutatetereka, maana tunaye mtetezi, yuko Bwana wa vita. Sema amina kama unanielewa. Mama, usitetereke, hata kama amekusengenya, hata kama amekuletea maneno ya kudhoofisha. Biblia inasema usifadhaike, mimi niko pamoja na wewe. Mimi ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wako. Acha wabishi wana ukoo wa kuchambue, Bwana atakuotesha tena. Simama kwa miguu yako. Ukashika mkono na mwamba wa uzima, ukashika mkono na Jehova Shama. Bwana akutetee, Bwana kwa jina la Yesu akupe neema ya kuvuka kwenye shida zako, kwenye matatizo yako. Bwana akakuvushe kwa jina la Yesu. Okaramasha rapakasha rekesaka rakashaka rekesaka, vuka vuka rakashaka, nenda nenda, ujasiri huo Bwana akupatie. Biblia inasema usiogope kwa jina la Yesu, maana Bwana yuko pamoja na wewe kwa moto na kwa roho, katika jina la Yesu Kristo. Tunamkemea yule adui shetani mwenye kutuletea uoga na udhaifu, tunamkemea, tunamwondoa kwa jina la Yesu. Toka katikati ya kanisa. Jesus, by force, by fire. Barikiwa sana Mungu. Bwana tupe neema, Bwana tupe ujasiri. Uliwaambia wana wa Israeli msiogope, msiogope. Uliwaambia msiogope. Neno letu kaliishi Jehova, neno letu kaliishi Mwokozi, neno likakae kwetu ili likatuvushe katika bahari tuliyo nayo mbele yetu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu umesema msiogope, nasi hatutaogopa. Tupe ujasiri tupate kuvuka katika mambo yetu kwa jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya.